3 D's of success. Vyote vinaanza na herufi D. Kwa hiyo nikisema 3 D's of success, najua wengi mnaelewa namaanisha nini. Yaani ni maneno matatu ambayo kwa Kiingereza yanaanza na herufi D, ambayo hayo ndio yanamfanya mtu awe mbobezi wa fani yoyote aliyoichagua, hasa fani hii ya kunena mbele za watu.
Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ameandika vitabu zaidi ya 44, vyote hivi vikiwa ni msaada mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini je, unajua uwezo wa kuandika vitabu vyote hivi na kuwa na umahiri mkubwa wa kuongea mbele za watu na kupokelewa kwa rika zote kwa namna ya ajabu ulitokana na nini? Na ni nini kilichochochea karama kubwa kiasi hiki kuweza kukua na kusambaa kwa haraka sana katika kila nyenzo ya mawasiliano? Kuna kitabu kimoja tu kilichofungua siri kubwa sana ya jinsi ya kuwa na umahiri au ubora katika uzungumzaji mbele za watu, yani public speaking.
Nabarikiwa sana na mafundisho yake.
Kitabu cha Public Speaking kina sura 13 zitakazo kubadilisha kabisa na kuboresha namna ya uzungumzaji wako mbele za watu.
James Mwang'amba amenifundisha D moja ambayo ni determination. Kwa mfano, siku moja ambapo nilipotamani kujua Kiingereza, mimi nilikuwa sijui Kiingereza kabisa. Nilipotamani wakaniambia hivi, ukitaka kujua Kiingereza, you just speak everything, every word. Kila neno ambalo litakalokuja wewe liongee. Nikasema hii simple. Lakini nikasema sasa hayo mawadi ya Kiingereza nitayatoa wapi? Sasa nikiwa nafikiri nikasema any single word itakayokuja kwako wewe zungumza Kiingereza. Basi nikafanya maamuzi ya kudetermine ya kwamba mimi nimeamua kujifunza Kiingereza. Siku moja nikiwa huko shuleni nikaenda kumwambia, nikawa nahitaji kitu fulani. Sasa kwa sababu sijui Kiingereza nikamwambia, "Pastor, I need wife. Niko serious kwa sababu sitaki kusema Kiswahili, lengo langu nataka kujua Kiingereza." Nikamwambia, "Pastor, I need wife." Anachelewa. Neno moja ninalojua ni dada wa Bwana anatuambiaga, "Make hurry, make hurry." Nikamwambia, "Pastor, make hurry, make hurry, I need wife." Alafu pastor akakaa kimya. Nikamwambia, "Pastor, why pastor? Make hurry, I need wife." Sasa pastor aliniangalia akasema, "You need wife au you need knife?" Nataka nikwambie ndugu msikilizaji, kila mtu alikuwa alicheka. Nikawa naitwa I need wife, I need wife, I need wife. Lakini kwa sababu nilikuwa na determination, niliamua kung'ang'ania ya kwamba siache, achwi mtu hapa. Nikang'ang'ania, sikutaka kuacha kwa sababu ya aibu au wananicheka. Nilisonga mbele, niliangalia wapi napataka, nikanyoka napo. Until now I can speak, my friend.
Sasa kuna vitu vitatu ambavyo vitatusaidia sana kuwa wabobezi kwenye hii sanaa, ambavyo mimi naziita 3 D's of success. Vyote vinaanza na herufi D. Kwa hiyo nikisema 3 D's of success, najua wengi mnaelewa namaanisha nini. Yaani ni maneno matatu ambayo kwa Kiingereza yanaanza na herufi D, ambayo hayo ndio yanamfanya mtu awe mbobezi wa fani yoyote aliyoichagua, hasa fani hii ya kunena mbele za watu. Kwa hiyo hizo 3 D's nataka tuziangalie hapo, alafu ndio tuendelee na darasa. D ya kwanza, D, neno D, herufi ya kwanza au neno la kwanza linaloanza na herufi D ni neno decision. Decision, maamuzi. Decision ni kwamba utatakiwa ufanye maamuzi thabiti kwamba mimi nakwenda kuwa mbobezi wa jambo hili. Sasa mtu aliyefanya maamuzi ni tofauti na mtu ambaye hajafanya maamuzi. Amen. Kwa hiyo lazima uamue kabisa na uambie hata wale wanaokuzunguka, mkeo, mumeo, watoto, kwamba jamani, mimi nakwenda kuwa public speaker. Kwa hiyo nitengenezeni mazingira, Mkiona kuna kitabu kizuri, mkiona kuna kitu kizuri, mkisikia naenda kwenye seminar, mkisikia naenda kuzungumza sehemu, mniwekee njia. Amen. Sasa ile benefit uliyoichagua inatakiwa ndio hiwe inakuhamasisha. Hivi kwa mfano jamani, tuchukue tu mfano. Mimi si mwanasiasa, lakini unapomwona mtu kama Tundu Lissu mfano tu, hello. Mimi siko hapa kwa ajili ya chama chochote, lakini nasema tu ule ujasiri alio nao. Jamani, mnasemaje juu ya jambo hili? Sisemi kwamba amepatia hajapatia, nani yuko sahihi, lakini tunaongelea tu ile element ya ujasiri. Mnasemaje? Haleluya. Mtu kama sijui Zitto Kabwe anaitwa yule. Mnaonaje ujasiri wake? Au viongozi wetu hao tulionao hata ambao wako sasa hivi. Mtu kama Makonda, ngapi mtu kama mfahamu Makonda jamani? Ni mpendwa kabisa yule. Tena Makonda ni mwanafunzi wangu mimi, ni mmoja kati ya wanafunzi wangu. Waweza ukaingia kwenye YouTube utakuta kuna video mle ananiongelea, anasema asingekuwa Mwang'amba pengine nisingekuwa hapa nilipofika. Wakati anasoma Mbegani Fisheries College hapo Bagamoyo, nilikuwa mimi nakwenda kufanya uhamasishaji, naongea na vijana. In fact yeye ndio alikuwa na mobilize wanafunzi, mimi nakwenda. Hallelujah. Sasa unapoona hawa watu wanafanya, hawa ni binadamu wa kawaida, lakini wameamua kuvaa ujasiri. Hallelujah. Hata ungemwona mtu usifikiri kwamba labda yeye anaishi kwenye sayari nyingine, anakula chakula cha tofauti, labda anasikiliza neno la Mungu ambalo wewe usikii. Neno ni hilo hilo, mwambie jirani yako neno ni hilo hilo. Lakini hawa walifanya uamuzi, decision. Unajua neno decision linatoka kwenye lugha nafikiri ni Kifaransa, Kilatini. Linatokana na neno Caesar ambayo ni mkasi, Caesar. Ndio maana kwenye neno decision unaweza kusikia kama kuna decision, Caesar, kwamba umekata uwezekano wa kushindwa na umeamua kwamba lazima utakwenda kufanikiwa kama mzungumzaji wa nini? Wa mbele za watu. Kwa hiyo hiyo ni D ya kwanza ambayo tunahitaji, decision. D ya pili ambayo tunakwenda kuhitaji ambayo ni ya msingi sana ni determination. Determination. Unafahamu mtu ambaye yuko determined ni mtu ambaye anakutana na changamoto lakini bado yuko determined. Hallelujah. Anazomewa lakini bado yumo. Anaongea vibaya, maana sio kila mara ukitoka kuongea utajisikia umeongea vizuri. Hallelujah. Wanasema kila mzungumzaji huwa anafanya speech za aina tatu. Nisikilize kwa makini. Kuna speech aliyoiandaa, hello. Alafu kuna speech aliyoitoa, alafu kuna speech ambayo anawishi angeitoa. Hapo sasa. Yaani ukimaliza ndio unasema oh my goodness. Kwa ziko hizo ngapi? Ehe. Sasa kuna wakati utavuka matarajio. Yaani utatoa speech mpaka utasema ah, hivi yule kweli ni mimi? Yeah? Sasa hiyo ni determination. Whether umeongea vibaya, hukufanya vizuri, umefanya vizuri, ni sawa sawa na mtu ambaye ameamua kuwa ana misuli jamani. Ameamua kwamba bwana mimi nitakuwa mtunisha misuli. Hallelujah. Hivi unaona ile determination unaofanya. Anakwenda siku nyingine anafanya mazoezi, mwili unakataa kabisa, anarudi, lakini kesho anafanya nini? Anarudi tena. Mpaka siku moja unaona huyu bwana amesimama mbele za watu ana misuli mikubwa. Ilikuwa ni determination. Au wengi hapa mmesoma neno. Hivi wakati mnaanza kusoma neno kweli ulikuwa unavutiwa kweli na swala la kusoma neno? Lakini ulikuwa unaendelea, unaendelea mpaka baadaye imekuwa ni tabia na sio tena tatizo. Determination, kung'ang'ania. Dhamira ndio ni sawa, lakini kung'ang'ania naona ina tatizo la, kama mnavyofahamu Kiswahili ya ni lugha changa bado. Kwa hiyo kuna maneno mengi yako kwenye English ambayo hatunayo kwenye nini? Kwenye Kiswahili. Ndio maana nasema kama hujui Kiingereza pia utanyimwa mambo mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya juhudi fulani pia ya kuwa na misamiati ya nini? Ya Kiingereza na kuongezea upana wa mambo. Kwa hiyo determination ndio kama ya mchungaji Mama Mitimingi, jinsi alivyokuwa anapambana na vigingi, anachekwa lakini anafanya nini? Sikiliza nikwambie, kama hauko determined, ukipigwa kibao tu kimoja chali. Hello? Ngoja nitoe mfano wangu hai kabisa. Kama nilivyosema, tulianza mambo haya siku nyingi na Bwana Shigongo. Alikuwa na ofisi sehemu moja hapa Sinza, wanaita Bamaga hapo. Siku moja akawa ananiambia, anasema, James, hivi kwa nini wewe usiandike kitabu? Ananiambia mimi. Wakati yeye ameshaandika vitabu vingi vingi kidogo, ameanza nyuma kidogo. Ananiambia, wewe unaweza lugha zote mbili, unaweza kutype. Mimi hata kutype kwenye kompyuta siwezi.
Mimi vitabu, nikamwambia kwani wewe unaandikaje vitabu vyako? Akasema mimi vitabu vyangu nafanya dictation. Nani anafahamu dictation? Yaani dictation maana yake unakuwa unaongea alafu mtu mwingine anafanya nini? Kila unachokiona anachoandika Eric ndio ukweli wenyewe. Sasa ananiambia wewe unaweza ukatype kwenye kompyuta, wewe unaweza ukafanya dictation, unaweza kuongea kwenye lugha zote mbili, wewe umesoma, una materials, kwa nini usiandike kitabu? Wakati huo mimi nilikuwa nafanya kazi redio moja inaitwa East Africa Radio. Wangapi wanaifahamu ile radio ya? Nilikuwa nimetoka kwa Mama Rwakatare, alafu East Africa wakanichukua. Sasa alinitia sana moyo. Amen. Na kesho yake nikasema lazima nianze kuandika. Nikafanya kosa moja. Asubuhi sasa nimeenda hapo East Africa Radio. Nikaanza kuambia watu pale, jamani, hivi mnajua nataka niandike kitabu? Jamani, naenda kuandika kitabu. Mimi nikafikiri wangenipokea kwa shangwe na vigeregere kwamba huyu ni mwandishi anayefuata. Nikashangaa kila mtu ananipa jicho kali kabisa namna hii. Alafu mmoja akanitolea uvivu akaniambia, wewe uandike kitabu wewe? Wewe ni nani wewe bana? Wewe tuko wote hapa redioni hapa mtangazaji tu wewe. Wewe una wafuasi gani wewe wa kusoma kitabu? Una followers gani? Wewe una umaarufu gani? Achana, unapoteza muda wako, utapoteza hela zako. Acha mambo ya kitabu. Hello? Huwezi ukaamini, Charlie. Charlie nakwambia. Kwa nini? Kwa sababu sikuwa na determination. Yaani sikuwa nimefanya maamuzi kwamba nakwenda kuwa mwandishi, alafu sikuwa nimekuwa determined wa kufanya hivyo. Kwa hiyo pigo moja tu, Charlie. Kwa hiyo ndio hivyo, itakuwa wengi wenu hapa ukichekwa umejaribu kuzungumza kwambia yaani wewe unaongea mbele za watu, wewe unatakiwa uendelee kuwa nesi tu wewe. Wewe endelea kwenda VHM tu bana wewe. Wewe fanya huduma tu, usiwe public speaker. Lakini kama utakuwa determined utasema hapana, nikiwa public speaker pia nitakuwa mtu wa huduma bora zaidi. Kwa sababu umeshajijenga wapi? Ndani ya moyo wako. Sasa huo ni mfano. Sasa hii story inaenda hivi. Nilipita miaka 4 kabla sijapona lile jeraha na kudhihakiwa. Na nikaanza kuandika mwaka 2010. Nikaandika kitabu 2010, 2011, 2012, ile kompyuta ambayo nilikuwa naandika sasa kitabu changu kikiwa na kurasa 230 ika crash. Na kitabu chote cha kurasa 230 nenda na maji. Nikakata tena tamaa. Kwa nini? Kwa sababu sikuwa determined. Check this out. Mwaka 2016 ndo nikaamua sasa kwamba sasa nakwenda kuwa mwandishi. Haijalishi nini inatokea, lakini lazima niwe na kitabu ambacho watu watakishika wakisome. Na nikawa determined na nikaanza kuandika usiku na mchana usiku mpaka nimetoa vitabu, na sasa hivi naandika vitabu vingi vingi kwa sababu ya decision na determination. Hallelujah. Sijui kama kuna kitu ambacho mnajifunza kwenye huu mfano mdogo tu. Kwa hiyo hata public speaking ndio iko hivyo hivyo. Lazima uamue kwamba naenda kuwa mzungumzaji. Yaani lazima ndoto yangu ambayo Bwana ameweka moyoni itimie kupitia public speaking. Haya, D ya tatu, tunakwenda kwenye D ya tatu. Kumbuka nimesema ya kwanza ni decision, usisahau. Ya pili ni nini? Determination. Ya tatu ni dedication. Dedication. Wangekuwa Wafaransa wangesema dedication. Dedication. Na moja ya ndoto zangu na mimi ni kujifunza Kifaransa. Kwa hiyo ili niweze kuwa nazungumza na hizi zinaitwa francophone kwa urahisi zaidi. Dedication. Sasa dedication maana yake nini? Maana yake ni kwamba utatoa muda wako basi. Kudedicate ni kujitoa kwa muda. Tunaelewana? Dedication. Kujitoa kwa muda wako ili kuweza, unajua maandiko ni Timothy, ni Petro, ni nani? Ni Paulo anamwambia Timotheo, anasema nini? Anasema chochea. Malizia lile andiko tafadhali. Chochea karama, yani kwa lugha nyingine dedicate yourself. Sasa umeamua utakuwa public speaker, basi toa muda. Hello? Mara tukasema mimi nataka kuwa public speaker, basi hebu twende darasani. Niko busy bana, niko nyumbani na familia. Sasa wewe hujaamua kuwa dedicated. Kwa dedicated maana yake utatoa muda. Jamani, siri ya kuwa mnenaji mzuri mbele za watu ni stage time. Hebu andika kwenye daftari yako stage time. Muda wa stage time. Stage hii ni stage.
Ni muda wa kukaa jukwaani. Yaani kwa lugha nyingine, jinsi unavyokuwa jukwaani mara kwa mara kwenye majukwaa mbalimbali, ndivyo unavyojijengea umahiri. So the more stage time you have, the better you will be. Unavyokuwa na muda mwingi wa kusimama mbele ya majukwaa mbalimbali, ndio pia unavyojijengea uwezo wa kuongea. Kwa hiyo kuanzia leo usikatae nafasi inapotokea. Maana mtu mwingine akiambiwa, jamani sasa hebu nani hapa we asimame mbele basi atoe neno, unasikia mtu akisema, tafadhali tafadhali bwana, hebu nenda wewe, nenda wewe. Asijue kwamba anaua stage time yake. Na anavyoua stage time ndivyo anavyochelewa kwenda wapi? Kwenye ubobezi. Stage time, kumbuka hili neno. Unaponiona mimi nasimama hapa nazungumza kwa urahisi, ni kwamba nina stage time tu kubwa tu. Miaka hii zaidi ya mingapi sasa? Kuanzia mwaka 2005 mpaka sasa jamani, miaka mingapi? Miaka 15. Jamani, miaka 15, hata wewe kama unafanya kitu kimoja miaka 15 hutakuwa mbobezi. Hata ungekuwa si na disorder gani, una shida gani, lakini after 15 years sure enough you can be very good at something. Kwa hiyo it will take time. Mwambie jirani yako it will take time. Hata kama English haipandi, mwambie force, mwambie it will take time. Utalazimisha mpaka ikubali uko mbele kwa mbele. Jamani, mzungumzaji aliyetumia mwaka mmoja tu akizungumza atalingana na mwingine ana miaka 10 ya kuzungumza? Ni ngumu sana. Especially kama huyo miaka 10 pia anajitahidi kuwa nini? Kuwa bora. So remember, it will cost you. Itahitaji dedication ya time. Sometime itahitaji money. Hebu sema money. Ndio. Kwa mfano, siri nyingine ni kama public speaker ni lazima uwe na knowledge ya kutosha. Knowledge. Kwa itabidi uinvest kwenye knowledge ya kile kitu ambacho unataka kuwa mzungumzaji au mbobezi. Sasa knowledge au maarifa ni bure kaka. Mengine ni bure, mengine utahitaji ulipie. Kuna vitabu itabidi ununue usome. Kuna wataalam itabidi uzungumze nao, makansela, macoaches, wataalam experts, ma consultants. Kwa hiyo hiyo ndio dedication. Dedication. Jamani, kwa nini tuchukue hata mifano tu ya kidunia huko? Kwa nini Diamond, ndugu Diamond Platnumz, ile wanaita appearance, eh? Unaweza kumwambia Diamond bwana, nenda kafanye show, atasema mimi nataka milioni nyingi sana. Unamwambia okay basi, kwa nini usitokee tu ufanye special appearance? Anakuambia hiyo haina shida, mtanipa milioni 20 tu na mimi ndo nitafanya nani special appearance. Kwa lugha nyingine anapita tu hapa aonekane yupo yupo, afu anataka milioni ngapi? Lakini jamani, dedication. Kutunga, watu tunaangalia tunafikiri ni rahisi, utunge wimbo, ule wimbo ulete maana, ule kuna wanaita vina sijui. Ile mistari iweze kuwa mizuri, uende utenge ubuni ile midundo, si ndio kaka? Ile it makes sense, rhythm zote ziwe sawa. Jamani, hiyo ni dedication. Ndio maana wanapata hizo pesa wanazopata. Kwa hiyo na sisi kwenye public speaking, naomba uelewe kwamba it will take dedication. Mwambie jirani yako usisahau dedication. Sasa kwenye hizo D's tatu, unafikiri wewe mpaka sasa ni ipi ambayo labda ulikuwa hujaishughulikia au mpaka sasa umekwamia kwenye ipi? Kwenye decision, kwenye determination au kwenye dedication? Hebu cheki na jirani yako hapa, jaribu kujua yeye amekwamia kwenye D ipi. Kwa hiyo jamani, dedication is the key. Kwenye hizo D tatu msisahau. Kwanza decide kwamba you will go forward. Ya, kwamba kuanzia leo, leo ni tarehe ngapi? Hebu note kabisa kwenye daftari yako kwamba tarehe 10 mwezi wa 10, 10/10 mwaka 2020 niliamuaga kwamba naenda kuwa mzungumzaji. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nitakuwa determined udi na uvumba mpaka nifikishe ubobezi, nifikie level ya ubobezi, level ambayo nikizungumza watu wanabarikiwa. Nikisema, hebu fikiria mtu kama Mitimingi jamani. The first time nimemwona Mitimingi anazungumza mbele za watu nikasema, this guy is great. Hallelujah. Maana alikuwa kuna aspects za public speaking ambazo alikuwa amebobea kwenye viwango vya juu sana, especially storytelling. Alikuwa na uwezo wa kupiga stories kiasi kwamba ukaishi miaka 6 unaikumbuka story uliyoisikia kwenye public talk ya Mitimingi. Wakati tunafahamu ninachokiongea.
Yes. Sasa hiyo ndio excellence ambayo tunatakiwa wote tufanye nini? Tuiangalie hiyo. Kwa hiyo be dedicated. Mwambie jirani yako be dedicated. Ili bro alisema hapo, uliongelea kwamba kila mzungumzaji ana aina tatu ya speeches anakuwa ambazo zinatokea, si ndio? Hata ngoja nirudie labda kwa faida wengine ambao hamkuelewa. Tunapo, of course it's a joke, ni utani tu kwa wazungumzaji kwamba kila mzungumzaji ana aina ngapi? Ana aina tatu za hotuba au speeches. Speech ya kwanza ni ile ambayo unakuwa umepanga, umeandika kabisa, umeiandaa kwamba nitakwenda kuongea hivi, itakuwa hivi, nitaweka point hii, nitaweka, yani hiyo umeshai prepare wewe mwenyewe. Amen. Alafu speech namba 2 ndio ile ambayo kweli umeenda umezungumza, ambayo sometime sio lazima. Wangapi wanajua kama unaweza ukaandika ujumbe na usiongee ule ujumbe? Nyosha mkono tafadhali. Au ukakuta huongei sawa sawa na uliyofanya nini? Uliyopanga. Alafu sasa kuna speech namba 3 ndio ile tunasema ni wish speech. Yaani kule sasa ukisha kumemaliza unasema kuna I wish ningeongea namna fulani, ningeongea namna hii, ningeongea namna ile. Amen. Lakini jamani, tuseme kabisa kwamba the most important thing hapo ni determination. Wangapi, kuna kitabu kimoja kizuri sana ambacho pia ningependa watu wakisome hapa kama mna kwenye ratiba ya vitabu, kinaitwa Think and Grow Rich. Of course mwandishi anajaribu kuongelea mindset, jinsi ambavyo mindset inafanya watu wawe mafukara, wasifanikiwe. Think and Grow Rich. Kimeandikwa na Napoleon Hill. Mule ndani anatoa mfano wa jamaa mmoja mchungaji. Alikuwa anaitwa Mchungaji Gonzalez. Mchungaji Gonzalez. Mchungaji Gonzalez alishaona kwamba pale kwenye jamii hawakuwa na chuo ambacho kinafundisha elimu practical, elimu halisi ya kuwasaidia watu wapambane na maisha. Tunaelewana jamani? Ameshaona kwamba watu wote wanaenda kwenye vyuo vya kawaida hivi haviwafundishi jinsi ya kuajirika, jinsi ya kujiajiri na mambo kama hayo. Kwa hiyo yeye akaamua kwamba angekwenda kujenga chuo ambacho angewafundisha watu practical skills. Hebu sema practical skills. Lakini anahitaji dola milioni 1. Amepiga mahesabu pale, yani kwa hela za Kitanzania hiyo ni shilingi ngapi jamani? Karibu bilioni 2 ndio kile chuo kifanye nini? Kikamilike. Sasa akajiuliza, okay, nitapataje hizo bilioni 2 mimi niweze kujenga chuo? Basi akaamua sasa kwamba angekwenda kuhubiri mahubiri yenye kichwa cha ujumbe kinachosema jambo ambalo ningelifanya kama ningekuwa na bilioni 2. Ndio ujumbe huo. Jambo ambalo ningelifanya ningekuwa na bilioni. Alafu akatuma kwenye magazeti, akatuma kwenye maredio, akazunguka kwenye television, akasema wote njooni jamani, kuna jambo ambalo ningelifanya ningekuwa na bilioni. Of course hiyo inasisimua, hata wewe unaweza ukasisimuka, si ndio? Akachukua weekend nzima, Ijumaa, Jumamosi, anaandika, anatengeneza ujumbe wake, anakosoa hapa, ana edit, anakata, anaongeza, anapiga maombi, anarudi kwenye meza mpaka akawa tayari. Sasa Jumapili, kwa sababu ya kuendelea, Jumapili asubuhi ameamka. Unajua wachungaji wana kazi jamani. Ameamka Jumapili asubuhi tena maombi, ujumbe, maombi, ujumbe. Kwa hiyo akajikuta amechelewa. Kwa hiyo haraka haraka akavaa suti, akaingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuhubiri. Angefanya nini kama angekuwa na bilioni 2? Kwa hiyo amekaa praise and worship, mambo yametokea na kila kitu. Sasa imefika muda jamani, neno la leo ni tumruhusu mchungaji anakwenda kuhubiri, angefanya nini kama angekuwa na bilioni 2? Sasa mchungaji ile amepanda kwenye ngazi, akakumbuka kwamba ule ujumbe amewacha nyumbani. Ile speech aliyotumia siku 3 anatengeneza, anaomba, ameacha wapi? Amesahau study room kule. Sasa akajiuliza, niailishe au nifanye nini? Lakini nimeshatangaza television, radio, magazeti, maflyer, mabango, wapi, nimetangaza mji mzima. Akasema potelea mbali, takwenda kufumba macho, takwenda kumwamini Bwana na nitazungumza kile kilichopo wapi? Moyoni. Basi Gonzalez bwana akafumba macho, akazungumza, akazungumza, tafanya hivi, watoto wetu wana shida, watoto wetu hawaajiriki, watoto, akazungumza karibu nusu saa nzima non stop. Lakini kutoka wapi? Mbona afa alivyomaliza akaenda akakaa pembeni kama pale.
Akawa amemaliza kazi yake. Yule anayefuata sasa, anayetoa matangazo, yule amesimama tu, akaona mtu mmoja kutoka nyuma pale amenyoosha mkono. Anaitwa Dr. D. Philip Armour. Dr. Armour akasema, naomba nizungumze kitu. Akapewa mic. Akasema, nimeguswa sana na hotuba aliyoisema mchungaji Gonzalez. Mimi hapa nitatoa bilioni 2. Naomba aje Jumatatu ofisini, nitamwandikia cheki ya bilioni 2. Sasa mwandishi wa kile kitabu anasema hivi, huenda Gonzalez angehubiri ujumbe ule wa kuandikwa asingepata bilioni 2. Asingepata bilioni 2. Lakini kwa sababu ujumbe ulitoka moyoni, haujogoshiwa, yani ulitoka ni mkali, ukapata matokeo. Sasa point yangu nini hapo jamani? Hiyo ndio maana ya determination. Huyu bwana asingekuwa determined wakati anapanda tu kwenye madhabahu pale, angesema siwezi kuhubiri bana, siwezi kuhubiri kwa sababu ujumbe nimewacha wapi? Nimewacha nyumbani. Lakini alisonga mbele. Kwa hiyo ndugu yangu nasema hivi, songa mbele hata kama unakutana na changamoto za namna gani. Mwambie jirani yako songa mbele tu, haijalishi kuna changamoto za namna gani. Haleluya. Haya, kwa hiyo asubuhi tumeanza, tumezungumza kwa habari ya benefits. Natumaini wote tumeziandika benefits zetu na ziko hapo, na wewe umeamua ile iliyokuwa kuu, si ndio jamani? Alafu pia tumezungumza hizo 3 D's, decision, determination na dedication. Ni matumaini yangu kwamba hutazisahau hizo. Amen.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.